Karibu Festival inatupa fursa wa Tanzania kuona kile ambacho dunia nzima inafanya. Kwa hiyo tumekuwa na kiwango chetu kama Watanzania, lakini sasa Karibu tunataka tuchukue Tanzania iende katika kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwa kifupi ni kwamba wasanii kazi yetu ni kufanya sanaa. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote, sio tu wa Bagamoyo, hata watu kutoka mikoani. Usafiri mzuri kabisa sasa hivi, barabara kutoka Dar es Salaam mpaka Bagamoyo ni nzuri. Kwa watu wanaotoka Arusha, Mwanza, Mbeya wanakaribishwa. Tarehe 7 mpaka tarehe 9 tunafanya maonyesho pale Bagamoyo.
Maembe, napenda kuwakaribisha wote katika tamasha la muziki la Karibu ambayo itafanyika Bagamoyo. We mama mkandani, toka nje usikie, kutwa we kila siku ndani, toka basi usikie.
Zawose. Mimi ni mwanamuziki, napiga muziki ya Kiafrika, ya Kitanzania. Na mara nyingi sana sisi tumezoea kushiriki matamasha makubwa ulimwenguni. Hii ni mara ya kwanza kuwa na tamasha hili la World Music Festival Tanzania, ukiachilia mbali lile la Zanzibar. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi najisikia faraja kubwa sana, najisikia raha kuona kitu kama hichi kinafanyika nyumbani, ukiachilia mbali ile ambayo tumezoea kufanya kila siku, na imani karibuni nyinyi wengi wenu hapa sidhani kama mnafahamu jina la Zawose au sijui vipi, lakini kwa wale ambao wanafuatilia muziki watakuwa wanafahamu. Na kwa hiyo hii Karibu Festival imejaribu kutuleta karibu, na mimi leo hii nipo hapa kuonyesha kwamba ni kitu gani ambacho huwa kinaendelea huko na kwa sababu gani huwa tunakwenda huko tunashiriki matamasha makubwa ulimwenguni na sio hapa.
Kuna vingi ambavyo vitaenda kufanyika, kutakuwa na performance, kutakuwa kuna warsha na wasanii, mkusanyiko wa wasanii kutoka sehemu mbalimbali. Kikawaida watu wamezoea kuona matamasha ya kimataifa yanafanyika visiwani na nchi za nje, kwa mfano Europe au tunazungumzia Kenya, Uganda, lakini sasa imefika time kwamba Tanzania bara au Bagamoyo, ambapo kuwa ni mji mmoja wa kihistoria, sasa imefika, imekuwa zamu yake. Na hii ni nafasi kubwa sana kwa wasanii ambao wako Tanzania na kwa wasanii ambao wako nje ya Tanzania kujifunza kufanya mambo kimataifa. Hilo ndio lengo kubwa kabisa la tamasha.